ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqala wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitabin wa bifadlihi yatana'amu ahlu aljazai wathawabi wa biismihi yushfa kullu da'in wa bihi tukshafu kullu ghummatin wa bala'i wa ilayhi turfa'u al-aydi bit-tadarru'i wad-du'a'i fi shiddati war-rakha'i wa huwa as-sami'u li jami'i al-aswati ala ikhtilafi al-lughat falahu al-hamdu ala ma asda wa lahu ash-shukru ala ma a'ta. Wassalatu wassalamu ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada khatami al-anbiya'i wal-mursalin wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma, jemedali wetu, mtukufu wetu wa daraja, mtume wetu Muhammad pamoja na ahli zake na masahaba wake kwa ujumla. Baada ya shukurani zangu za awali, kama ilivyo ada yangu, nizirejeshe tena shukurani zangu za dhati kwa mara nyingine kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwanza kutuwezesha na kutujaalia na kutupa taufiki tukaweza kufika kwa mara nyingine katika mawanja haya kwa lengo moja tu la kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya shida mbalimbali tulizo nazo. Hii ni neema kubwa, hii ni fahari kubwa. Mimi na nyinyi tushirikiane kwa pamoja kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, japo kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu, dua iliyofanywa na Shekhe mtoto Shekhe Ramadhani ni dua mchanganyiko na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na siku zote hapa tumekuwa tukielezana ya kwamba man lam yashfihi alquranu fala shafahu Allah, asiyeamini kwamba Qur'ani inaweza kumponya, basi mtu huyo hata angefanya nini hawezi kuponywa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tukaambiwa wa man lam yakfihi fala kafahu Allah, na yule asiyeamini kwamba Qur'ani inaweza kumtosha, basi hata angefanya nini hawezi kutoshelezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo basi kila mmoja hapo alipo kwa hili lililofanywa na Sheikh Ramadhan anatakiwa awe na imani nalo, lakini ajenge yakini. Na yakini ni kitu gani? Maana kuna mtu mwingine hawezi kujua yakini ni nini. Yakini ni lile jambo ambalo yadhtaru al-insanu ila tasdiqihi tasdiqan jazima, analazimika mwanadamu kulisadikisha usadikisho wenye nguvu. Kama yushahidu al-amra binafsihi, kama yule aliyelishuhudia jambo yeye mwenyewe. Kaifa la yataraddadu ila tasdiqihi, namna gani mtu huyo hawezi kusitasita au kutilia wasiwasi namna ya kulisadikisha. Kwa hiyo tu tunayakini kwamba kilichosomwa hapa ni Qur'ani, lakini pia adhkari mbalimbali pamoja na auradi, na yale tuliyoyashuhudia ni matokeo. Anatuonyesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuonyesha kwamba kupitia maneno yake watu wanafanikiwa. Na mimi naamini Biidhnillahi taala tunakwenda kufanikiwa. Tusemeni insha Allah. Tusemeni tena insha Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani anasema, lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah. Lau hii Qur'ani tungeiteremsha juu ya mlima, basi ungeuona mlima unanyenyekea na kupasuka pasuka vipande kwa kumuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ikiwa maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala yangeweza kuupasua mlima, kaifa ala amradhina wa asqamina, itakuwa kwenye maradhi yetu tulionayo. Mwanawachuoni Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah alipokuwa akifuatilia siri ya aya hii akasema maneno haya, kaifa tuqawimu al-adwaa kalama rabbil ardi was-samaa, hivi magonjwa na matatizo yanawezaje kupambana na maneno ya Mwenyezi Mungu ambaye ni mlezi wa mbingu na ardhi? Alladhi law nazala ala aljibali la sadaha, maneno ambayo lau yangeshuka juu ya mlima yangeupasua pasua, au ala al-ardhi laqata'aha, au yangeshuka juu ya ardhi yangeikatakata vipande. Kama mlima ungepasuliwa, ardhi ingekatakatwa vipande, vipi maradhi tulionayo, vipi shida tulizonazo? Almuhimu, unatakiwa uwe na iman, uwe na yakini juu ya hiki kilichofanywa na shekhe mtoto, Shekhe Ramadhan. Na ndio maana kuna baadhi ya watu hapa wameshuhudia majambo makubwa. Wapo ambao wamewashuhudia marhum ambao wametangulia mbele ya haki, na hapo ujue kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuambia kufanikiwa kwako ni wewe kuwatolea sadaka wazazi, ni wewe kuwaombea dua wazazi na kufanya mambo chungu mzima ambayo ukifanya itakuwa ni sababu ya wale wazazi kufurahi kule waliko, na wakishafurahi Mwenyezi Mungu atakunyoshea hapa duniani. Ndugu zangu, niseme kitu kimoja. Kuna msemo unaosema hafirul qabri la yat'ab hatta yajida lahada, mchimba kaburi siku zote huwa hachoki mpaka aone mwanandani. Kuna baadhi ya watu wanadhani dua zina mwisho. Dua ni kila siku, dua ni wakati wowote. Na ndio maana mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kana yadhkuru Allah ta'ala 24 saa, alikuwa akimtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala masaa 24. Lakini leo tumejaalia katika kituo hiki siku za dua ni tatu tu katika juma. Katika juma moja siku za dua ni tatu. Ni siku ya Ijumaa na siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili. Na haya yanayofanyika hapa huwezi kuyapata kwingineko katika jiji hili la Mwanza. Na nina uwezo wa kusema hata Dar es Salaam ni nadra sana kupatikana kituo kama hiki. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidi kukilinda kituo hiki, lakini pia azidi kuwalinda mashehe wetu, azidi kutupa nguvu ili tuweze kukutumikieni. Msichoke kuomba dua, lakini pamoja na kwamba nakusisitizeni msichoke kuomba dua, lakini pia msichoke kutumia dawa. Mchimba kaburi hachoki mpaka apate mwanandani. Mimi naamini wapo miongoni mwenu waliotumia dawa sana, lakini mpaka hivi ninavyozungumza matatizo yao yako pale pale. Ni kwamba dawa walizokuwa wanachukua huenda hazikuwafikiana na matatizo walionayo, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam amefungamanisha ponyo na ile dawa kuwafikiana na nini? Kuwafikiana na ugonjwa. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi, akasema likulli da'in dawa'u, kila ugonjwa una dawa. Fa idha usiba dawa'u daa baraa biidhnillah, dawa ikiafikiana na ugonjwa Mgonjwa lazima apone kwa idhini ya nani? Lazima apone kwa idhini ya nani? Lakini sharti ile dawa unayoitumia iwe imeafikiana na tatizo ulilo nalo. Siku zote nimekuwa nikikuelezeni hakuna dawa inayowatibu watu wote isipokuwa kuna dawa inayowatibu watu wengi, si ndivyo eh? Na ndio maana wengi wanapona wanapotumia dawa, lakini wachache wanasalia ili hali matatizo bado wanayo. Kwa nini? Kwa sababu dawa waliopewa haikuwafikiana na matatizo walionayo. Nini cha kufanya? Cha kufanya ni kuto kukata tamaa. Usikate tamaa kutokana na rehma zake Allah. Unapotangaziwa dawa ambayo ni mujarrab, maana ya mujarrab wengi wameitumia wamefanikiwa, lakini dawa ambayo inakuwa muadabu na munadham, vilivyoingia humo vinakidhi viwango. Dawa imeandaliwa kwa ustadi wa hali ya juu. Wewe chukua, usione ubahili wa kutoa shilingi 10,000. Hakuna kitu kilicho bora, hakuna neema kubwa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemneemesha mwanadamu kama neema ya afya. Ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, idha sa'altumullaha fas'aluhu al-afya, mnapomuomba Mwenyezi Mungu basi muombeni afya. Lakini hii leo cha kwanza kuomba mtu, yeye anaomba pesa kwanza. Akitoka kwenye pesa, kama ni mke anaomba apate mume, na kama ni mume anaomba apate mke. Anaomba kunyokewa katika biashara zake, anasahau kuomba afya. Hakuna neema kubwa kama afya. Na ndiyo maana Mtume akasema katika maneno mengine, ni'matani maghbunu fihima kathiru minan nas, neema nyingi wamenyimwa watu wengi. Neema mbili wamenyimwa watu wengi. Mtume akazitaja neema ngapi? Mbili. Akasema neema ya kwanza asiha, watu wengi wamenyimwa afya. Leo wakusanye watu 3,000 katika uwanja mmoja, kisha waambie asiyekuwa na tatizo la kiafya anyoshe mkono. Hakuna hata mmoja atakayenyosha mkono kusema mimi hapa sina tatizo la kiafya. Ikiwa huna hili, una lile, huna lile, una hili, alimradi kila mmoja analo tatizo lake la kiafya. Hata hapa tukiulizana, hakuna aliyesalimika, hata kama ni mtoto mdogo. Kila mmoja analo tatizo lake la kiafya. Hii ni kuonyesha kwamba hii ni neema adimu, watu wengi wamenyimwa. Lakini neema ya pili Mtume akasema asiha, afya, na akasema alfaragha, fursa. Watu wengi wamenyimwa fursa ya mali, fursa ya biashara, fursa ya ndoa, fursa ya kazi na kadhalika. Hizi ni neema mbili ambazo ni adimu kwa watu, lakini neema ya kwanza Mwenyezi Mungu akaitaja, watu wengi wamenyimwa afya. Sasa ikiwa ni neema kubwa, usione hasara, huenda ndiyo inaweza ikawa ni sababu ya hii dawa kuwafikiana na tatizo ulilonalo ukapona. Leo tunashuhudia hapa katika uwanja huu, wapo watu ulikuwa ukianza tu kusoma Suratul Fatiha wanapandisha majini, lakini leo utasoma kuanzia mwanzo mpaka mwisho hata kutikisika hatikisiki. Lau angekata tamaa ya kununua dawa leo angekuwa bado ana matatizo yake. Lakini leo mpaka tunasoma zile dua kali zile za kuwaamsha wale mashetani wa kijini, wale ambao walikuwa wanapandisha wamenyamaza kimya, wala kutikisika hawatikisiki tena. Hii ni kuonyesha kwamba dawa wanazozitumia zinawasaidia. Na sisi ambao tutakaoendelea kutumia dawa, Allah anakwenda kutunusuru kutokana na matatizo tulionayo. Tusemeni inshallah. Tusemeni tena insha Allah. Na mjitahidi kutumia dawa kwa kurudia rudia, kwa sababu kuna matatizo ambayo ni sugu. Ukitumia dawa mara ya kwanza halisikii, unatumia mara ya pili tatizo hilo halisikii dawa, unatumia mara ya tatu, unatumia, unatumia, tatizo liko pale pale. Elewa kwamba tatizo lako wewe ni sugu, na hili liliwahi kutokea wakati wa mtume wetu Muhammad. Kuna sahaba mmoja alikwenda kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, anashtakia ndugu yake nyumbani ana maradhi ya tumbo na anahara sana. Kenda kwa mtume kushtaki ili apewe dawa. Unajua mtume alisema nini? Alimwambia, asqihi asalan, nenda ukamnyweshe asali.
Huyu bwana akarudi nyumbani akampa nduguye asali. Baada ya kunywa asali, tumbo likaongezeka kuuma na kuhara kukazidi. Ingekuwa ni wewe umekuja kwangu nikakupa dawa, halafu mgonjwa wako akazidiwa, ungesema shekhe hakunipa dawa, amenipa sumu. Manake huyu kenda kumpa nduguye asali, badala ile asali kumhafifishia maumivu, ndiyo tumbo likazidi kuuma na kuhara kukaongezeka. Kwa kuwa masahaba walikuwa wana iman, walikuwa wana yaqeen, walijua kwamba mtume hawezi kuwaelekeza sumu. Alirudi tena kwa Mtume Muhammad, kisha akamwambia, ya Rasulallah, asqaituhu asalan falam yazidhu illa istishal. Nimekwenda ndugu yangu kumpa asali, hiyo asali haikumzidishia chochote, ila imemuongezea maumivu na kuhara kumeongezeka. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumbadilishia dawa, akamwambia asqihi asalan, nenda ukamnyweshe asali tena. Ingekuwa wewe ungetaka mimi nikubadilishie dawa, kwamba ile haifai nibadilishie dawa nyingine, lakini Mtume akamwambia asqihi asalan, nenda kamnyweshe tena asali. Huyu bwana akarudi nyumbani akampa nduguye asali, falam yaziduhu illa istitlaqan, ile asali ikamuongezea maumivu na kuhara kukazidi. Akarudi tena kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mara ya ngapi? Akamwambia, ya Rasulallah, asqaituhu asalan falam yaziduhu illa istitlaqan, nimekwenda kumpa tena ndugu yangu asali kwa mara ya pili, lakini ndiyo kwanza tumbo limeongezeka na maradhi yameongezeka na kuhara kumeongezeka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, sadaqallahu wa kadhaba batnu akhika, amesema kweli Mwenyezi Mungu na tumbo la ndugu yako limesema uongo. Maana ya Mtume kusema tumbo la nduguye limesema urongo, ina maana maradhi yake ni sugu. Hiyo haimaanishi kwamba asali sio dawa. Asali ni dawa, lakini maradhi ya nduguye ni sugu. Sadaqallahu wa kadhaba batnu akhika, amesema kweli Mwenyezi Mungu ya kwamba asali shifau linnas, ni ponyo kwa watu. Wa kadhaba batnu akhika, lakini tumbo la ndugu yako limesema uongo. Asqihi asalan, nenda ukamnyweshe tena asali. Huyu bwana akarudi nyumbani akampa ndugu yake asali kwa mara ya ngapi? Kwa mara ya tatu. Tumbo likakata, kuhara kukakata, akawa bukhairu wa afya. Na hivi ndivyo tunavyofundishwa. Ukipewa dawa mara ya kwanza haimaanishi kwamba hiyo sio dawa. Huenda tatizo lako wewe ni sugu, unatakiwa urudie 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 mpaka pale dawa iende ikayaelemee, ikayateze nguvu yale maradhi yapate kuondoka. Na ndivyo ilivyo kwenye dua. Na katika Uislamu, ndugu zangu, hakuna ubaya kutumia dawa. Msiwe kama wale wenzetu wanakatazana usitumie dawa. Katika Uislamu unatakiwa utumie dawa kwa matatizo ulionayo, na endapo utaacha kutumia dawa ikawa ni sababu ya wewe kudhurika na kupoteza maisha, basi unaandikiwa madhambi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inakuwa ni sawasawa umejichukua kwa mikono yako ukajipeleka katika maangamizi. Na Mwenyezi Mungu anasema wala tulqu biaidikum ila tahluka, msijichukue kwa mikono yenu mkajipeleka kwenye nini? Kwenye maangamizi. Unaandikiwa dhambi. Una maradhi, tumia dawa, maadhali tu Allah amekujalia uwezo wa kutumia dawa. Na ndio maana masahaba waliwahi kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia ya Rasulallah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, anatadawa, je, tunayo ruhusa ya kutumia dawa? Allah subhanahu wa ta'ala akawaambia, tadawau ibadallah fa inna Allaha lam yadha daa illa wadaa lahu shifaa, tumieni dawa enyi waja wa Allah, hakika Mwenyezi Mungu hakuweka ugonjwa isipokuwa ameuwekea dawa. Katika Uislamu hakuna ugonjwa usiokuwa na dawa. Huko kwingine unaambiwa tatizo hili halina dawa, sio katika Uislamu. Katika Uislamu kila tatizo, kila ugonjwa una dawa yake, na hii ndiyo rehma ya Uislamu. Kikubwa tu uwe na imani, uwe na yakini kwamba dawa hizi ni dawa kweli na zinafanyiwa visomo kabla ya kutolewa.
Kwa mfano, mafuta yatakayotolewa leo mliotangaziwa jana, yeye mwenyewe Sheikh Ramadhani ameyafanyia kisomo. Tena imesomwa Suratul Baqara nzima, ambayo hii Suratul Baqara tunafundishwa mtu anapokuwa na uchawi msomee Suratul Baqara, anapokuwa na mashetani msomee Suratul Baqara, anapokuwa amekumbwa na hasadi na vijicho msomee Suratul Fatiha. Sio alimuradi dawa tu, bali ni dawa ambayo imefanyiwa visomo, na aliyefanya kisomo ni mtoto mdogo, mtoto mdogo ambaye lam yablughi al-ahlama wa lam yajni al-khataya wal athama, hajafikia balighi huyu, hajafanya makosa huyu, hajachuma madhambi huyu, lakini ni mtoto wa pekee. Juzi nilisema kila mmoja hapo alipo afanye tathmini kumlinganisha mtoto huyu na watoto wake walioko nyumbani. Utaona shatana ni vitu viwili tofauti. Kabudi al-mashriqi wal magharibi, ni kama namna zilivyotengana mashariki na magharibi. Kwa hiyo ana jambo la ziada mtoto huyu, halafu ni mcha Mungu akiwa bado ni mtoto mdogo. Kwa hiyo amefanya Suratul Baqara yote kuyasomea mafuta haya. Nitaona ajabu sana endapo Mwenyezi Mungu amekujalia uwezo wa kumiliki shilingi 10,000 ukaacha mafuta haya yaliyofanyiwa kisomo na shekhe mtoto ambaye hajafikia balighi, hajachuma madhambi na makosa. Allah akakujalia hiyo, njoo uchukue mafuta haya. Ndugu zangu, mafuta haya, cha kwanza kabisa kwa wewe ambaye umejaliwa kuja na maji, uwe umeona kitu uwe hujaona kitu, ukifika nyumbani mimina vifuniko vitatu vya mafuta, kisha weka kwenye hayo maji. Hii inakuwa ni nuru ala nuri. Kwanza mafuta yenyewe ni dawa, lakini yamefanyiwa kisomo, na maji kadhalika yamefanyiwa kisomo. Na Mwenyezi Mungu anasema, awalam yarau alladhina kafaru anna samawati wal arda kanata ratqan fafataknahuma waja'alna min alma'i kulla shay'in hayy. Hivi hawaoni wale waliokufuru kwamba mbingu na ardhi zilikuwa zimeungana, zilikuwa pamoja? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akazifungua, akaziachanisha na akakipa uhai kila kitu kutokana na maji. Mimi naamini maji hayo yakiungana na mafuta haya, Mwenyezi Mungu anakwenda kujalia uhai katika afya zetu, tusemeni inshallah. Mwenyezi Mungu anakwenda kujalia uhai katika biashara zetu, tusemeni inshallah. Lakini anakwenda kutia uhai katika ndoa zetu, katika milango yetu ya ahadi na katika matendeano ya kazi yaliyoko baina yetu na jamii, tusemeni inshallah. Wangapi wako tayari kupata mafuta haya? Wanyoshe mkono. Na hao mimi ndo nasema watakuwa wamethamini jambo, na jambo bila shaka litawathamini. Utamimina vifuniko vitatu, utatia kwenye hayo maji, kisha utachukua maji kikombe kimoja, utaweka nia: E Mwenyezi Mungu, ninakuomba katika huu mwili wangu kama kuna maradhi, basi kupitia maji haya mchanganyiko na mafuta haya, ninakuomba uniondoshee maradhi. Na kama kuna uchawi, Mwenyezi Mungu, ninakuomba uubatilishe huo uchawi. Na kama kuna mashaitani, e Mwenyezi Mungu, ninakuomba uwaangamize. Na kama nimehusudiwa, nimedhuriwa kwa macho, e Mwenyezi Mungu, ninakuomba uniondoshee hasadi, uniondoshee vijicho. Na kama mwili wangu umechafuliwa, e Mwenyezi Mungu, ninakuomba tia nuru katika mwili wangu, ing'arishe nyota yangu, rejesha mvuto katika mwili wangu. Kisha baada ya kuwa umeyazungumza maneno haya, utakunywa kile kikombe kimoja cha maji ambacho ni mchanganyiko na mafuta haya, na maji mengine yaliyobakia utachanganya na maji yenye kutosha. Kama una biashara utadekia katika biashara yako, na kama ni nyumba ina matatizo, ni nzito, michezo haiishi ndani ya nyumba, vishindo vya kila siku, sauti za wanyama na ndege zisizojulikana, basi utatumia kunyinyizia na kudeki katika nyumba yako. Mimi naamini kwa yoyote atakayefanya hivyo ataniletea hapa jibu, Anakwenda kuondosha udhia na matatizo alionayo. Tusemeni insha Allah. Tusemeni tena insha Allah. Insha Allah. Na yeyote atakayenyanyuka kuja kuchukua dawa, hiyo dawa atapewa na yeye mwenyewe shekhe. Shekhe ataitoa kwa mkono wake na atafanyiwa dua maalumu wakati anakabidhiwa. Utashika ncha moja ya chupa na shekhe na yeye atashika ncha moja ya chupa, kisha atakufanyia dua, kisha atakuruhusu uende ukatumie hiyo dawa. Kwa hiyo ni dua ngapi? Kwanza dua ya jana kwenye maji, dua ya leo kwenye maji, mafuta yenyewe yamefanyiwa dua, lakini bado shekhe anakukabidhi dawa. Kwa nini? Ni majambo, kwani tukishayathamini haya majambo pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatufungulia. Tusemeni insha Allah. Tusemeni tena insha Allah. Kabla hatujaingia katika barnameji nyingine, katika ratiba nyingine, maanake tuna ratiba nyingi, na leo msijali kutoka saa 7:30. Nitoe fursa sasa, kila mmoja hapo alipo aliyojaliwa shilingi 10,000, na dawa ziko chache tu, aje hapa, shekhe atamkabidhi yeye mwenyewe kwa mkono wake na kwa dua inshallah. Shekhe kaa pale.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.